Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali ilituahidi kutujengea kituo cha afya Masama Kati na ikatuambia tuanze kwa nguvu za mapato ya ndani na nguvu za wananchi. Wananchi wamejitolea na mapato ya ndani tumeweka. Je, ni lini serikali itatuletea fedha kwa ajili ya kumalizia kituo cha afya Masama Kati?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimwahakikishie tu Mheshimiwa Mafue kwamba kwanza fedha za serikali ni pamoja na fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo kwamba ahadi ya serikali ya kujenga kituo cha afya hiki cha masaa machache tayari imeanza kutekelezwa na serikali kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Na nimhakikishie dhamira ya serikali ni kuhakikisha kituo kinakamilika kwa kuunganisha nguvu za fedha ya serikali kuu, lakini pia fedha za mapato ya ndani. Na nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Hai kuhakikisha wanatoa kipaumbele kwenye asilimia 60 ya miradi ya maendeleo mwaka ujao wa fedha, kutenga fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya hiki, na serikali itaona namna ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuongeza nguvu. Asante.
Dr. Kimei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.